Uoga, kutokuwa na imani na kazi yake. Na hii ndio tunaonyesha kwa wasanii wengi wanaiga, wanaimba lakini ni machawa wasanii wenzao. Unajua, yaani msanii yupo kwenye category moja, nimefanya naye collab, huyu nikaonekana anajipromote, mimi kwenye ushindani ataninyima collab. Ndio wengi idadi kubwa.
Okay. Kuja kuingia kwenye hali yako kwenye msanii bora wa kiume 2024. Humo tuna Alikiba, tumeona kuna Marioo.
Malizia hapo hapo, hautaki kuendelea.
Okay, tuna kuna maanisha nini? Sijakuelewa.
Yaani
Nani nani nani?
Eh?
huna haja ya kutumia nguvu sana
Ni Diamond au?
nikaharibu mshipa wako na energy yako, chakula chako chakula. Msanii bora kiume, the door is open, dunia inajua, ulimwengu unafahamu. King Kiba aliimba kwenye nyimbo, aliimba kwenye uzinduzi wa kwenye show ya Jay Melody.
Sio Diamond tena.
Alifanya kosa la mkoa Jay Melody kumruhusu Alikiba kuimba live. Kila mtu aliona.
Ikitokea leo Alikiba akakosa tuzo itakuwaje?
Nafikiri ndio itakuwa mwisho wa tuzo.
Nini?
Au unamaanisha nini?
Yaani watakuwa hawajatenda haki.
Kivipi?
Mashabiki watakuwa hawajatenda haki.
Kivipi?
Sasa wewe mwenye muziki wake unamnyima tuzo, utakwenda kwaje?
Kuna kura lakini kuna watu wanapiga kura.
Kura, ndio maana nikasema, ndio maana tukiwa tutende haki.
Eh?
Kwenye kura tutende haki. Unamnyimaje Alikiba tuzo?
Lakini pia Diamond ana deserve, amefanya vitu vingi sana kwenye Eh?
Acha kelele. Kwa nyimbo gani? Kwa kuimba vipi?
Kwa sababu imeenda viral eh?
Ameimbaje? Nitajie lyrics moja kwa sababu kwa unajua zaidi ya ngonga dada.
Eh?
Nenda nyimbo imba. Sio kidogo chiki chiki chiki. She, hizi ni tuzo. Hatuangalii mabiti. Ndio maana kuna maproducer wanashindana. Ukiniambia Stukizi ameshinda best producer, I agree. Nyimbo zote za Mwambino ni Stukizi ndio ameplay part yake.
Okay.
Pale unatia mimi Stukizi akinitengenezea beat azomtengenezea Mwambino, mimi natobwana nakuwa msanii mkubwa.
Kivipi yani? Kivipi?
So, hauandiki unafanya
Kwa maana Diamond anabeba na beat ama
sana wasanii kwa wazi hilo. Mwambino anabebwa na beat. Humwambia mwache Stukizi, twende Mburahati tukachukua maproducer wadogo. Moko ni pale, mbona mpi Moko kazi? Moko anataka uimbe koli kauke.
Kwenye uandishi.
Anamkwepa Moko.
Kwenye uandishi.
Moko anamkopa mara hata kuandika ajui. Moko kamuomba njoo tufanye kazi mara tatu bure, kamkimbia. Anataka producer play party kwake iwe kama anachomenya tu.
Sasa uone kama hapo unambeza pia Istukizi ambaye pia naye
Stukizi anajua maana yake ana play part yake. Sio anambeza na msifu. Maana yake anambeba msanii, anaonekana msanii mkubwa kumbe kwa sababu ni Stukizi. One of the best producer ever.
Okay.
Stukizi anakuja kuchukua tuzo yake usiku wa leo.
Na pia kwenye album bora tumeona kwenye msuguano Barnaba pamoja na Marioo tuliona mwaka jana. Unahisi mwaka huu nani ana deserve kuchukua?
Achana takataka bwana, sisi tunazungumza vitu vya msingi huku tunatuletea vitu vya mention watu wa maana.
DC la
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye tuzo hizi za
Kwanza namna tulivyokuwa tunapiga kura. Ukipiga kura urudie. Mimi nina email 6. Na email 6. Na ya iCloud, na Gmail, na Yahoo, na nyingine sizitaji siri yangu. Kila ukienda inakurecognize. Huyu ni Mwemba Burton Mwemba aka Mwijaku alishapiga kura. Umeona?
huwezi
Hizo
Pigi tena.
kurudia.
sita hizo mnampigia moja au moja?
Haupigi. Hauwezi, unapiga kura moja.
Kwa hizo sita wewe umempigia nani?
Hey, yani nawapongeza. Nisikize, ndio maana nakwambia naipongeza TMA kwa sababu umeweka mfumo, huwezi kupiga kura nyingi. Mimi na email 6 lakini nimeshindwa kupiga, nimepiga kura hii.
kukosekana kwa tuzo kwa muda mrefu na kurudi kwa tuzo sasa hivi? Ni kitu gani kinakwenda kuongezeka kwenye muziki wa Tanzania?
Tunakwenda kuongeza ushindani, tunakwenda kurudisha heshima ya waandishi wa muziki. Manake kuna nyimbo bora, nyimbo bora unajua vigezo unavyozingatia. Mlimsikia siku ile nani yule binti alikuwa meneja wa Ommy Dimpoz anaitwa nani?
7.
Seven. Alizungumza, tunaposema wimbo bora hatuzingatii tu wimbo melody. Umeongea nini? Umeandika nini? Melody ikoje? Maudhui yako yakoje? Video yakoje? Wanaangalia vitu vingi. Kwa hiyo tunaenda kurudisha heshima ya waandishi wa muziki. Moja kati ya kitu ambacho kimeturudisha nyuma, sasa hivi nyimbo unazikuta nyimbo kali, lakini yuko mwandishi nyuma atambuliki. Lakini utasikia bwana, nyimbo hii mwandishi wake ni fulani. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunakwenda kurudisha ushindani wa kweli
Nimekusikia ukisema kwamba kama King Kiba atakosa tuzo zitakuwa hazijatenda haki.
kabisa.
Kwa nini wasanii wengine kama watakuwa wamekosa tuzo tuseme kwamba hakuna haki?
Sasa wanaimba ndugu yangu, wanaimba. Sasa wewe nimekupa mfano, kuna sehemu Alikiba aliimba live. Ulisikia kilichotokea? Maana ngoja kiona sawa. Alikiba aliimba live, uliona kilichotokea?
Na nilikusikia ukisema kwamba kuna baadhi ya wanamuziki ni machawa wanamuziki. Wewe mbona mtangazaji ni chawa wa watangazaji wengine?
Ndio. Wa muziki, wanamuziki. Hapana, mimi ni chawa wa wanamuziki matajiri. Mimi ni chawa mtangazaji gani? Toa mfano hapa. Nani mtangazaji gani anaweza kunipa hela? Mimi ndo nalipwa ghali. Signing fees milioni 20. Kuna mtangazaji amewahi kusign fees milioni 20. Toka tumepata uhuru. Muogope Mungu mtangazaji. Unatoka msanii gani? Global. Muogope Mungu. Toka Tanzania imepata uhuru. Mtangazaji gani signing fees milioni 20? Sema kweli wako. Mulikeni, sema kweli wako.
Usinimulike.
Sema kweli wako. Nani mtangazaji ambao signing fees?
Hawapo, labda wengine hataki kutaja.
Hakuna bwana.
Salum Kikeke.
Mbona umeongeza sifuri nyingi?
Kikeke.
She, nimepewa na niliposti. Niliposti 20 million.
Hiyo ni signing fees, sio mshahara. Mshahara hapo analipwa hela nyingi, lakini signing fees, mimi ni kama mchezaji, mimi nitakuwa chawa wachezaji wa mtangazaji gani? Mimi ni nguli. Mimi nishavuka huko.
Okay. Okay, sawa.
Chukua hiyo kutoka kwangu.
Career ya Baba Levo tunaijua ni alianza kama msanii na baadaye akaja kuwa mtangazaji na anapigia kelele kwa baadhi ya wasanii. Unahisi Baba Levo anafeli wapi kwenye muziki mpaka hivyo?
Kishapotea. Kishapotea, kishapotea.
Amepotea kwenye engo ipi?
Kivipi? Kashapotea kote.
Kwenye muziki au?
She, mimi nikupunguza umepotea. Nyinyi hapa najua mmelipwa, mnataka arudi.
Okay.
Labda nyinyi mnataka arudi, lakini nishampoteza.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba Baba Levo wewe ndio umempunguza?
Sasa unauliza taarabu Pemba.